Na kamati ya bunge kuhusu fedha imepinga pendekezo la Rais Uhuru Kenyatta la kumteua Daktari Ben Chumo kuwa mwenyekiti wa tume ya uratibu wa mishahara na marupurupu SRC. Kupitia ripoti iliyowasilishwa mbele ya bunge mapema hii leo, kamati hiyo imeeleza kwamba uamuzi huo umetokana na vigezo vya maadili kwa mujibu wa kifungu cha 6 cha katiba. Chumo, ambaye alikuwa afisa mkuu mtendaji wa Kenya Power, ni miongoni mwa mameneja 18 wa kampuni ya Kenya Power ambao walisimamishwa kazi kwa tuhuma za ununuzi wa mitambo ya transformer ambayo haijafikia kiwango kinachohitajika. Kesi hiyo ingali mahakamani. Wanakabiliwa na mashtaka ya matumizi mabaya ya mamlaka, kushirikiana kutekeleza uhalifu wa kiuchumi na kukosa kufuata sheria za kanuni za ununuzi wa bidhaa. Na wanafunzi 12 kutoka shule ya upili ya Munyange iliyoko Othaya, kaunti ya Nyeri, wamehusika katika ajali ambayo ilifanyika katika barabara ya Othaya Nyeri. Wanafunzi hao walikuwa wamedandia kanta ya maziwa kabla ya dereva kukosa mwelekeo. Wanafunzi 7 walitibiwa katika zahanati na wengine 7 waliopata majeraha mwilini wakapelekwa katika hospitali ya Mathari Consolata kwa matibabu.
Ni huyu na huyu. So one of them had a perforated cut wound to the buccal cavity. So that we decided to admit that student for surgical toileting and further management in the ward.
Najua kwa watoto, kwa sababu mimi nilikuwa mmoja. Mambo ya shortcut wanapenda sana, kwa sababu kama huyo wangu mi napea yeye fare. Sasa wakiona mahali hawatalipa wa save hiyo, wanapenda sana.
Not always safe to get a lift from any vehicle, eh? Especially if it's not a roadworthy vehicle. It's good to get a lift from these public service vehicles.
Naibu Rais William Ruto amesema kwamba zipo juhudi za mawasiliano zaidi kati ya serikali na idara ya mahakama kuhusu bajeti ya mahakama. Ruto ameonekana kujibu tume ya huduma za mahakama ambayo hapo jana ilisema kwamba mgao wake umepunguzwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 15. Jaji Mkuu David Maraga alisema upungufu huo utakwamisha shughuli za mahakama ambazo zilitakiwa kupanuliwa hadi nyanjani ili kukabiliana na tatizo la mrundiko wa kesi mahakamani.
Of what the Chief Justice had told us, that where there is information and where there is debate, there are solutions. I am sure that we will have a solution, Mr. Chief Justice, because we are engaging, and we will finally agree that the judiciary has a significant role to play. And if there are matters that sometimes were inadvertently done, or sometimes an explanation, a clear explanation was not given, we will ensure that that debate goes on so that we can make sure that all arms of government are moving together, because without any arm of government, it's not possible to deliver to the people of Kenya.
Na shirika la Amnesty linaitaka serikali kuwafidia waliopoteza makao yao kwenye ubomozi wa Kibera. Serikali imekuwa ikiendeleza ubomozi wa majumba yaliyoko kwenye barabara Kibera kwa siku mbili sasa. Zaidi ya watu 30,000 wameathirika na kubaki bila makao. Mary Muoki alizungumza na familia moja ambayo iliathiriwa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Fatma Hussein na wanawe watatu wamelazimika kulala hapa. Nyumba ya Fatma ilikuwa kati ya nyumba zilizobomolewa na mamlaka ya barabara za miji KURA. Makazi yao yalikuwa kunako stahili kupitia barabara mpya.
Bintiye Fatma ana watoto wawili. Mara nyingi aliitegemea biashara ya mamake kumkimu yeye na wanawe wawili.
Walikuja walituambia, wametuandikia, tukajaza mabarua, makaratasi, kuma kujaza hii makaratasi ndio kutuvunjia nyumba zetu ghafla usiku. Hatuna pa kuenda.
Fatma anatuarifu alizaliwa hapa miaka 55 iliyopita. Kizazi chake kinaijua ardhi hii vyema.
Tuliitishwa kura tukafurahia maendeleo, na kwetu imekuwa machungu, hatuna pa kwenda. Hapa ndo mababu zetu wamezaliwa.
Kutokana na bomoa bomoa hiyo ambayo imewaacha wengi bila makao, shirika la Amnesty International na asasi nyingine sasa zinataka waathiriwa kufidiwa na serikali.
Hapa leo ni kuwa kwa ujumla mambo yaliyotokea Kibera yaonyesha kuwa serikali imeweka kando jukumu ambazo imepewa na katiba, kwa sababu katiba hiyo kama ingefuatwa ingetakikana kuwa kabla ya kuwaondoa watu mahali kama Kibera kuwe na mpangilio maalum, watu wahesabiwe, gharama watakayopoteza ijulikane, kisha waonyeshe wakihamishwa pale wataenda upande gani.
Nafasi iliyosimama nyumba za watu sasa imesalia kuwa ukiwa. Wake kwa waume wanajaribu kuokoa kilichosazwa na matingatinga hayo. Swali kuu nyoyoni mwao ni je, serikali itasikia kilio cha mashirika yasiyo ya serikali kuwafidia wahusika? Mary Muoki, KTN News.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea na taarifa zaidi. Kukumbusha tu, katika sehemu ya pili kwenye Elewa Sheria hii leo tunazungumzia ubakaji na adhabu ambayo inatolewa kwa wale ambao wanatuhumiwa ama kupatikana na hatia ya kushiriki.